Tena ya nimekuja tena na ujumbe unaosema Mchungaji Mbarikiwa aachiliwe na apewe haki yake. Kitendo cha kukaa jela kwa miaka 3 mliomhukumu ya siku 14, hana hatia yoyote ile, hajakosea, ametimiza wajibu wake. Na niseme ya kwamba ikiwa mtataka kuona ya kwamba Mbarikiwa aliacha roho gani, basi endeleeni kumshikilia, endeleeni kumshikilia. Yaani sitaacha kunyamaza, sitaacha kuongea mimi mwanae hapa baba bila kutoka kwa salama. Otherwise naamini ya kwamba utakuwa hatarini sana, kwa sababu baba yangu kanisaidia mambo mengi sana. Uchungu wake, moyo wake juu ya maisha yangu umekuwa kipande cha moyo wake kiko juu ya maisha yangu. Kwa hiyo sifurahi yuko jela, hata kama ni kweli huko mahali aliko ni mahali ambako enza anaishi maisha ambayo sikunyasa sana, lakini sifurahi kama mazingira yale mimi nikiwa uraiani. Kwa hiyo aachiliwe, hana hatia, apewe haki yake. Mchungaji Mbarikiwa hana hatia, lakini nje na kumwachia nitaongea mpaka tone la mwisho la damu. Hana hatia, hauzi madawa ya kulevya huyo, hauzi madawa ya kulevya, hachochei watu kutenda dhambi. Kwa nini ashikiliwa na kosa gani? Hakufanya hatia yoyote, si mwizi, si jambazi, si kahaba huyo. Amesaidia watu makumi kwa maelfu. Chukua kila mtu aliyeko Mchungaji Mbarikiwa, muulize ya kwamba zamani ulikuwa na tabia gani, baada ya kukutana na Mchungaji Mbarikiwa umekoje? Muulize, atakwambia ya kwamba zamani nilikuwa na tabia hizi, nilikuwa na tabia hizi, maana nilikuwa ni mtu mgomvi, nilikuwa ni mtu ambaye anapiga za zoni, nilikuwa ni mtu ambaye anapiga, nilikuwa ni mtu ambaye anazina kwa watu, nilikuwa ninaiba, nilikuwa najichua, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa ni mtu kwa jamii. Lakini baada ya Mbarikiwa kunisaidia nimetoka kwenye maeneo hayo. Alafu ndo anashikwa sisi ambao tumesaidia kiwango hicho. Akamata bado, mimi sitaweza kuacha kunyamaza, sitaacha kuongea mpaka tone la mwisho la damu. Pasipo baba kuachiliwa, ni kama kwamba yuko raiani kwa salama. Nasema ya kwamba moyo wangu na maisha yangu sioni ya kwamba kama atakuwa ni thamani duniani kama baba hataweza kuwa salama katika dunia hii. Siwezi, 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 siwezi kukubali baba ashikwe, siwezi. Moyo wangu huwezi ukatulia. Mtu aliyenisaidia, mtu aliyenisaidia kijana, leo mimi najitegemea, najitegemea mwenyewe binafsi, najitegemea. Kanisaidia vitu vingi. Nilikuwa ni mtu ambaye naugulia jino, jino limenisumbua kwa muda mrefu, nimetafuta njia mbadala kwamba jino lipone, lakini haikuwezekana. Baada ya kukutana na Mchungaji Mbarikiwa, leo jino haliniumi tena. Sina mtoto kusingiziwa yoyote kwa maisha kuzina binti, sina mtoto kusingiziwa. Maisha yangu ni ushuhuda toka nasoma nikutana na Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, toka ninasoma nina shuhuda za walimu wanaonishuhudia mema na wafanya kazi kudogo wanashuhudia mema, jamii inayoishi wanashuhudia mema. Ni mmoja kijana ambaye naaminiwa sana. Lakini vyote hivi vimetoka Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Alafu baba ashikwe mimi niwe huru? Hapana. Nitazungumza mpaka tone la mwisho la damu. Mchungaji Mbarikiwa aachiliwe, hana hatia yoyote. Nje napo na mimi nitaongea mpaka tone la mwisho la damu. Hana hatia, aachiliwe. Na kama uongozi huu umekusudia kunyamaza watu wenye haki, basi nasema ya kwamba wakati wenu wa kumwaga damu na kuvuruga ama na kuwa watu ambao wanatetea haki umefika, kwa sababu sisi hatuwezi kuona wakati kwamba wanadamu wengine wanaishi kwa kuumizwa na kuteseka, tusiongee. Ndio chanzo kumshika, hatuwezi tukavumilia. Yaani ikiwa baba atawekwa hatiani kwa sababu kuzungumza haki, sisi wanaye katupandikiza roho hiyo, hatuwezi kuacha kuzungumza. Ubinadamu ndio huo na ubiri ndio huo. Mnaona wengine watu hawatetei watu wanalia, hawa ni wachungaji wa njaa na watumishi wa njaa. Kwa hiyo baba achiliwe, Mbarikiwa Mwakipesile apewe haki yake. Mbarikiwa Mwakipesile aachiliwe, Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile aachiliwe. Amesaidia makumi na maelfu ya watu waliokuwa na tabia nyingi chafu mbaya zilizokuwa zinaingiza hasara jamii na serikali kwa ujumla. Lakini baada ya kukutana naye, vijana hao na watu wamesaidia kiwango ambacho leo wanajifurahia. Kwa hiyo nje na kuachiliwa, tutaongea mpaka tone la mwisho la damu. Aidha na simchukulia hatua, ijulikane tu ya kwamba watu wa haki wamefungwa. Nje na hapo tutaongea mpaka dakika ya mwisho. Amen.